Vipi rafiki yangu?
Mambo fresh mwanangu.
Mambo yanakwenda?
Kama kawaida wananiita Baraka Yanga, Bizo Benga, Double B, B Benga, Hustler, Bizo Business.
Majina yote ya
Sijui unanielewa wanakwambia hivi mwanaume akivuja jasho, sawa, ujue anapingana na umaskini.
Sasa hizi wanaume Wanaume muwe makini.
na unyonge. Lazima mimi nawaambia ukweli tena, hii nataka niwaambie vijana wenzangu. Lazima tuwe makini. Fanya kazi yako ndo inabidi ikuingizie wewe kipato. Jasho lako unaolitoa ndio liwe sababu ya wewe kufurahi, kuenjoy na kukizi mahitaji yako. Lakini epuka sana, epuka sana kupenda vya bure. Yaani hakikisha kazi na jasho lako ndo linakuingizia wewe chochote kitu.
Pia unasikia mambo yanayoendelea huko.
Naisikia sio kwangu baba.
Ukiguswa tu.
Yaani hiyo baba watanigusa sana sana sana, wataniongezea ila sio kupunguza.
Bwana, tuambie ushindi wa mabao matatu yana maana gani kwenu?
Bwana, nimefurahi katika siku, nimefurahi leo, nimefurahi sana. Oh, nimefurahi sana Cosmo leo. Kwa sababu unajua tumepitia changamoto ngumu sana hapa mwishoni mwa mzunguko wa kwanza. Kuna kipindi watu mpaka wakataka kukata tamaa, kuhisi labda kuna vitu fulani haviko sawa and whatever. Of which kwa mshabiki au kwa mwanachama ni kawaida. Lakini tukaambia tusimameni pamoja, tuweni pamoja, tuaminini kwamba sisi tuna viongozi, sisi tuna timu. Sawa, tunachohitaji ni kukaa pamoja. Ngojeni majeruhi waishe. Sawa, ngojeni ratiba ikae sawa. Young Africans mtaiona ile ambayo mnaitaka. Of course leo kila mtu kaishuhudia Young Africans ambayo pengine alikuwa anatamani kuiona.
Yanga bila mastreka inawezekana?
Inawezekana kabisa. Uzuri wa Young Africans, wachezaji wetu wengi, viungo wetu wengi ni wafungaji. Kwa hiyo ndio faida ambayo tupo nayo. Lakini pia sio viungo, hata mabeki Shabalala anafunga, wakina Israel Patrick Mwenda wanatoa assist. Hiyo ndio uzuri wa Young Africans. Na hiyo maana yake ni nini? Ni top quality mnaichukua. Mchezaji mkubwa anajua ana majukumu ya ile namba yake, lakini pia ana majukumu ya kuibeba timu inapobidi. Kubeba timu inapobidi maana yake anapopata nafasi ya kufunga anafunga, anapata nafasi ya kutoa assist anatoa assist. Na ndio Young Africans tupo hivyo.
Swala la Allan Okello lilikuwa la muda ama namna gani hivi?
Of course, Allan Okello hakuna mtu asiyojua daraja lake. Ni mchezaji top kabisa player kwenye ligi yetu ya Tanzania, lakini pia kwa Afrika nzima. Okello ni mmoja wa wachezaji wakubwa na wachezaji wenye kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni utofauti tu wa ligi ambazo alikuwa anacheza. Amecheza ligi ya Uganda, pengine intensity yake haikuwa sawa sana ya Bongo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimhitaji adaptation, of which tumeiona sasa. Ameijua Wabongo ni wakina nani, wanacheza vipi, wachezaji wa kibongo wako vipi, wanapenda kufika, wanapenda kukamia, wanapenda competition. Kwa hiyo akaamua kujitrain na yeye kukaza, of which sasa hivi tunamuona Okello ana perform vizuri. Leo amecheza game nzuri sana. Yaani kama asingekuwa Pacome kupewa man of the match basi Okello alikuwa anastahili. Lakini ukiangalia pia kuna Duke Abuya unamuona pia alikuwa anastahili. Maana yake nini? Timu imecheza vizuri. Unapofikiria man of the match wawili mpaka watatu kwenye timu moja, maana yake timu imeperform. Kwa hiyo ndio tulichokiona Young Africans tumeperform vizuri sana leo. Yaani kila shabiki ameridhika na watu wameuona mwanga wa ile Yanga ambayo tulikuwa tunaita.
Nimesikia mkiimba majukwaani kuhusiana na Sure Boy, mlitazama nini zaidi?
Babu Kaji mtu wa mpira, nimembeba yule baada ya game kuisha. Mtu wa boli sana yule, ni kiungo mkubwa, ni role model wa viungo wengi sana wa Kitanzania. Yaani hakuna kiungo au midfield ya Bongo ambao unamtajia Babu Kaji afu asijue shughuli yake kiwanjani. Kwa hiyo swala la yeye Babu Kaji kuonekana kiwanjani leo ilikuwa ni inspiration, ilikuwa ni motivation, ilikuwa ni tuseme ni vibe ya watu wengi sana. Wachezaji wa Young Africans wenyewe kumuona kiwanjani walifurahi, lakini pia viongozi wamefurahi, la hasa mashabiki tulifurahi kwa sababu tunajua ni mchezaji wa aina gani, ana quality gani, na kweli ameweza kuonesha kwa muda mchache ambao ameingia, kuonesha mimi ni Babu Kaji, mimi ni Sure Boy, mimi ni mwalimu wa midfield za kibongo. Unajua Bongo tuna kasumba moja, midfield zetu nyingi ukizifuatilia wengi wana asili ya ukabaji. Mwangalie Feitoto, Faisal Salum ni top player, ni midfield ya kweli, lakini muangalie alianzia wapi ukabaji, na hata mwenyewe unamuona ni mchezaji ambaye anaweza sana kugongana na watu. Ukija kumwangalia kina Mudathiri kina nani, lakini Babu Kaju anajitofautisha na wenzake kwa sababu ni mchezaji, ni midfield namba 8 kweli, ambaye kazi yake ni kusambaza upendo, kufanya timu icheze. Na iko kitu ndo watu walikuwa wanakitamani sana na Young Africans, of which leo tumekiona na tumefurahi. Shout out sana kwa Babu Kaju, amecheza vizuri na sisi kama mashabiki tumefurahi kumuona, na tunasema asante kwa viongozi na technical kwa kuona kwamba kuna kila sababu ya Babu Kaju kurudi kwenye kikosi. Sisi tumefurahia sana.
Licha kuwa na kosa namba, lakini mkaona leo anastahili mchezo huu na umuhitaji.
Ya, ni kweli. Unajua Yanga tuna wachezaji wengi ambao wana top quality, sijui umeelewa. Kwa kucheza wote kwa wakati mmoja ni ngumu. Timu inahitaji wachezaji 11 tu. Kwa ili wachezaji waweze kucheza inahitajika rotation. Kwa umemwona Babu Kaju, umemwona Damaro, umemwona Duke, umemwona Mudathiri, unamwona Andambwile. Hiyo ndo namna ambavyo unaweza kuwapishanisha wachezaji kuwafanya wote wacheze. Hawezi wakacheza wote kwa pamoja.
Lakini mazungumzo, maneno yamekuwa mengi baada tu ya kuingia Sure Boy kwamba zimerudi zile kauli kwamba Young Africans amefeli.
Kwenye usajili ndio maana unamuona Sure Boy mpaka leo anapata namba.
Kwamba Sure Boy anapata namba kwa sababu ya kufeli usajili? That's not true.
Kwamba alikuwa anakaa sana no.
Sure Boy alipiga mechi ya finali kule rafiki yangu na Belouizdad. Tunampiga Belouizdad goli moja, Sure Boy anamaliza katikati.
Kwamba anakaa sana benchi. Kwa hiyo utapoona sasa timu imeelemewa ndio unaanza kutafuta nani anaweza kufit.
Sasa kama ingekuwa mchezaji mwenye kiwango kikubwa kama kile anakaishwa benchi, maana yake waliokuwepo ni bora zaidi yake, unasemaje tumefeli? Ingekuwa hajapata nafasi ya kuingia kwa sababu sawa labda kocha ana nini, lakini maana yake ni kwamba kuna wachezaji wengi wenye uwezo. Si umeelewa? Kwa lazima hatujafeli kwenye usajili.
Kwamba Young Africans haijafeli kwenye.
Mimi nakataa. Buba huyu hapa leo kila mtu kamwangalia Buba na watu wengi wamempigia kelele.
Lakini bado anakosa kosa sana.
Je, performance ya Buba umeionaje? Hapana, mchezaji kukosa nafasi ni kawaida jamani. Inabidi tuwe watu wa mpira wa Tanzania. Player kukosa nafasi ni kawaida, wanakosa kina Messi, kina Ronaldo, clear chance. Sembuse Buba.
Au kwa sababu wanamtazamia sana Buba, nini atakionyesha?
Hapana, ukiachilia kufunga, angalia impact gani kingine anaionyesha mchezaji uwanjani. Je, anafika golini? Je, anatoa pasi za assist? Je, ana contribute katika pale timu inapo attack? Unaangalia vitu vingi. Je, akikaa na mpira unapotea miguuni mwake ama mpira unakaa kwenye miguu wake? Pasi zake zinakuwaje? Buba hivyo vitu vyote vizuri anavyo. Kwa ni vile tu watu wanapenda kuitengenezea mazingira ya Young Africans ionekane imefeli, imeshindwa, lakini mwisho wa siku Young Africans inawaibisha katikati ya kiwanja. Buba ambaye anaimbwa huyu hapa anafanya vizuri. Okello ambaye anasemwa huyu hapa anafanya vizuri. Damaro ambaye mnamsema huyu hapa anafanya vizuri. Maana yake nini? Ni vitu ambavyo vinahitaji muda. Huwezi kumpima mchezaji wa dirisha dogo kwa mechi tatu.
Nisikia unazungumza Okello bora Dennis Nkane.
Sasa nikuulize wewe, umemwona Dennis Nkane, umemwona Okello. Wewe unaweza kukubali kwamba Okello ni nani, Dennis Nkane ni bora kuliko Okello? Wanda Kid ni mchezaji mzuri. Binafsi ni moja ya mawinga ambao nawakubali sana Tanzania. Appreciation to you. Dennis Nkane ni mchezaji mzuri. Sawa, lakini huwezi kucompare kwenye level ya Okello. Okello ni top player. Okello ana zaidi ya kukimbia. Okello ana zaidi ya chenga. Okello anajua kupiga pasi zenye madhara. Okello anajua kupiga long balls. Okello anajua kupiga foul, anajua kupiga mbali, ana vitu vingi, ana ball control. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na Dennis Nkane, japokuwa Dennis Nkane ni mchezaji ambaye kwa hizi timu nyingine ana daraja kubwa na ana deserve kucheza timu kubwa.
Bwana, tuishie hapo kwa leo. Kesho mtani upo uwanjani?
Mtani ende uwanjani akacheze na Azam. Sisi tunachowaomba tu waamuzi wawe vizuri.
Kesho upo pande gani?
Mimi binafsi yangu sijawahi kumshabikiaga Simba. Kwa hiyo nitakuwa upande wa Azam, japokuwa yoyote atakayeshinda mimi kwangu fresh. Mimi bado naongoza ligi. Mimi bado naongoza ligi.
Haikushtui.
Hainishtui. Vijana wadogo. Yaani kwenye level za Yanga Afrika ni kama unapoizungumzia J Town Motors pale Mbeya, mabingwa wa kuuza magari, ndio Yanga Afrika unavyoiona. Yaani Yanga Afrika hii ndio ile mnaoisikia gusa achia twende kwao. Sema sasa hivi sasa hatuji tu kwenu ila tunafanya balaa. Ndio Yanga Afrika hii.
Jitu.
Hatuji tu ila tunafanya balaa. Yaani maana yake usipoangalia gusa achia tunafanya balaa.
Gusa achia.
Yaani usipoangalia utafungwa na Misheli. Ndio Yanga Afrika hii.
Utafungwa?
Usipoangalia utafungwa na Misheli. Hii ndio Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.